Msimu mpya, msimu 2022/23 tayari umeshaanza. Kila timu inajaribu kushika nafasi yake katika msimamo mapema kwa kadri iwezekanavyo. Muda huu ndio zile timu zenye ndoto ya ubingwa huhakikisha hazidondoshi hata alama moja, zingine zikijitahidi kung'ang'ania kubaki pale kileleni, huku zingine kama Ihefu tayari zimeshaanza kutoa kauli za kujipanga. Leo nimekuja kivingine kidogo. Kupitia uchambuzi huu nitakupa tabiri zangu 10 kuhusiana na ligi kuu msimu huu. Sikia, mimi sina undugu na nabii yeyote hapa Bongo, lakini pia sina undugu na shehe yeyote unayemjua. Ninachojaribu kutazama ni dalili za awali za kiufundi juu ya mambo kadha wa kadha, ambapo naamini endapo hali itaendelea kuwa kama ninavyoiona sasa, basi mambo haya yatatokea. Je, ungependa kujua nini kitaikuta timu yako? Yule mchezaji wako pendwa, ungependa kujua ataishia wapi? Basi baki nami hadi mwisho. Kumbuka, hii ni SoccerData, nyumbani kwa uchambuzi. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Azam FC.
Miongoni mwa klabu zinazotarajiwa kufanya maajabu makubwa msimu huu ni Azam FC. Hii ni kutokana na usajili wake walioufanya. Kwa bahati mbaya, Azam kila mwaka wanafanya usajili mzuri. Shida ya Azam haipo kwenye usajili, bali ipo kwenye uongozi. Wamefanya usajili kweli, lakini uongozi bado ni ule ule. Uongozi usio na mikakati ya ushindi.
Watu wengi hawajui.
Ushindi sio kikosi pekee, ushindi ni mkakati nje na ndani ya uwanja. Uongozi usio na mikakati huishia kubeba vikombe visivyo na mvuto. Utabiri wangu kwa Azam msimu huu, wataondoka na vikombe viwili. Kimoja kile cha kule visiwani na cha pili ni kile kinachohusisha timu za Afrika Mashariki na Kati.
Utakuwa umenielewa.
Tukutane mwisho wa msimu tuone kipi kimetokea.
Cedric Kaze.
Kwa macho ya kawaida, macho ya nyama, simuoni Cedric Kaze akiendelea kuwa kocha msaidizi msimu huu na ujao ndani ya Yanga.
Subiri kidogo.
Kaze kwa sasa hana furaha. Timu inashinda lakini anajilazimisha kucheka. Kaze huyu sio Kaze yule mwenye passion ya 100% katika benchi la ufundi. Anza kumtazama kuanzia leo. Hesabu kwa mechi nzima husimama kutoa maelekezo mara ngapi. Tazama humsaidiaje Nabi kutoa tafsiri kwa kile anachokitaka kwa wachezaji. Chunguza anapoelekeza mchezaji huelekeza nini. Kisha mtazame mchezaji aliyeelekezwa kuona kama kuna mabadiliko ya kiufundi. Hapo napo utagundua mwitikio wa wachezaji kwa kocha msaidizi upoje. Nenda katazame kitu kingine cha mwisho. Kaze na Nabi kwa dakika 90 hushauriana mara ngapi? Na wakimaliza kushauriana ni nani husimama kutoa maelekezo? Ukipata majibu ya maswali haya yote, njoo nikwambie kitu.
Simuoni Kaze akiwa kocha msaidizi msimu huu na ujao. Simba Sports Club.
Sijui kwa nini, lakini moyo wangu unaniambia msimu huu Simba watatwaa taji moja la Afrika.
Hujanielewa bado?
Msimu huu sioni Simba kabisa ikiwaka katika mashindano ya ndani, lakini naiona ikiwaka zaidi katika mashindano ya kimataifa, na naiona paredi ya kuipokea ndoo pale uwanja wa ndege.
Ngoja nielezee hapa kidogo nisijeonekana mchawi.
Msimu uliopita Simba ilipoteza ubingwa wake baada ya kufungwa na Mbeya City, kutoa sare na Mtibwa Sugar ugenini, kisha ikaenda kufungwa tena pale Kaitaba kwa Kagera Sugar. Hapo tu kwenye mechi hizi tatu Simba ilipoteza alama 8, alama ambazo ndizo zimeipa ubingwa Yanga. Hii maana yake ni kwamba ligi yetu ni ngumu kiasi kwamba timu ikipoteza alama 3 basi athari yake itaonekana kwenye kunyanyua kwapa. Msimu huu Simba ina vitu vingi vipya kuanzia kwa kocha hadi wachezaji. Hivyo kwa mechi za karibuni watahangaika kidogo kupata matokeo. Lakini kimataifa mechi zote ni za kimkakati na Simba ina kocha wa kimkakati. Ni imani yangu kuwa kwa kikosi kilichopo na kocha aliyopo, Simba inastahili kurudi na mwali kimataifa. Niko hapa hapa nasubiri hilo.
Singida Big Stars.
Top 4 ligi kuu Tanzania bara huwezi ikosa Singida Big Stars. Narudia tena, top 4 huwezi wakosa Borussia Dortmund ya Bongo. Licha ya kikosi bora kilichopo kinachonakshiwa na Brazilian Samba Flava, Singida ina makocha wakubwa kimbinu na uzoefu. Vuta picha, aliyekuwa kocha mkuu wa Mbeya City msimu uliopita ndiye kocha msaidizi wa Singida Big Stars. Ukiachana na haya yote, uongozi wa Singida wana uzoefu mkubwa na wanaijua ligi inaendeshwaje na wao wanatakiwa kufanya nini. Singida Big Stars sio DTB tu, lakini pia ndio Singida United. Viongozi wanajua nini kiliwakwamisha wakati wa Singida United, kisha wanajua nini kiliwapandisha ligi kuu wakati wa DTB, na sasa ni Singida Big Stars. Rafiki yangu Eddie Lianga kutoka pale Mbeya, yeye anawaita Borussia Dortmund BVB ya Bongo.
Tukutane top 4. Bakari Nondo Super Mwamnyeto.
Miongoni mwa wachezaji watakao flop msimu huu ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Recap tano. Msimu huu hautokuwa mzuri kabisa kwa Bakari Mwamnyeto. Msimu huu hatapata namba kama misimu iliyopita. Pale Manchester United kuna upepo ulimwandama Harry Maguire. Upepo huo huo utamwandama pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto ndio Maguire wa Yanga.
Usicheke, niko serious.
Hivi karibuni Mwamnyeto amekuwa na makosa mengi ya kiulinzi kiasi kwamba kocha anakosa cha kumsaidia zaidi ya kutomwanzisha. Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba Nabi kwa sasa ndiye kocha asiye na aibu zaidi. Haangalii ulegend wa mchezaji, anachoangalia ni uwezo wa mchezaji kufanya kile bora anachotakiwa kufanya. Hivi unakumbuka katika mechi ya fainali dhidi ya Coastal Union alimtoa Jumaa Shabani? Unakumbuka katika mechi ya Ngao ya Jamii Mwamnyeto alianzia benchi? Unakumbuka katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania Faisal alipigwa benchi na Bigirimana? Hivi vyote vinamaanisha Nabi wa sasa hacheki na mtu, anachotaka ni matokeo pekee. Msimu huu Nondo nafasi yake ni finyu mno mbele ya Bangala na bwana mdogo Dickson Job. Natarajia kuona akisugua benchi zaidi, lakini pia natamani kuona akinishangaza zaidi.
Kocha Suleiman Matola.
Kuna kitu nakiona kwa Matola na sitaki kiwe siri tena. Msimu huu kwanza simuoni akiendelea kuwa kocha msaidizi wa Simba, lakini pia namuona akienda kuiokoa timu fulani iliyopanda daraja msimu huu isishuke daraja, na ataenda kufanikiwa katika hili, kisha atasifiwa sana.
Acha nielezee na hapa kidogo.
Hivi unajua Matola kwa sasa hana furaha. Timu imemleta kocha mpya kisha ikampa vyeo viwili kwa wakati mmoja, yaani kama kocha msaidizi muda huo huo kama kocha wa viungo. Kocha huyo huyo alishawahi kufanya kazi na kocha mkuu, maana yake ni maswahiba tayari. Imagine wewe ndio Matola, huo ushirikiano wa karibu na kocha mkuu utatoka wapi? Hiyo furaha kwanza itakujaje? Hapa utaona Simba wenyewe wametengeneza mazingira ya mtego kwa Matola. Hilo moja. Pili, Matola kwa sasa vyeti vyake vinatosha kuwa kocha mkuu wa timu yoyote Bongo ambayo haishiriki kimataifa. Uzoefu alionao, uzoefu aliopata akiwa Simba muda wote chini ya makocha kadha wa kadha unatosha. Acha naye akatafute changamoto mpya. Binafsi napenda kumuona Matola yule wa Polisi Tanzania, yule wa Lipuli wana Paluhengo. Yule ndio Matola utakayemuona pale Ihefu.
Acha tuupe muda nafasi uongee. KMC na Coastal Union.
Timu hizi mbili zipo hatarini na kwa mbali naziona zikishuka daraja. Tazama aina ya viongozi waliopo, tazama vikosi vyao. Timu hizi hadi zije zishike moto na kuwa tayari kushindana, tayari zitakuwa zipo mwishoni na zitaishia huko huko. Najua Coastal wanajua mikakati sawa, lakini msimu huu siwaoni kabisa.
TFF.
Nikitazama TFF naona mgogoro mkubwa unakuja. Naona kuna timu inasusia mechi. Naona pia wachezaji wa timu hiyo wanasusia hadi mechi ya taifa. Naona vimgomo baridi vingi. Hivi unajua kuishi na vilabu vya Simba na Yanga ni kazi mno, hasa pale inapotokea serikali nayo kuungana na upande fulani kufanya vitu fulani vinavyoonekana vina walakini fulani kwa klabu fulani.
Okay, muda ni rafiki mwema. Let's wait. Young Africans Sports Club.
Naiona Yanga ikifikia robo tatu ya malengo yake msimu huu, na kubwa zaidi naiona ikifika hadi robo fainali katika michuano ya kimataifa. Huu ni msimu wa Yanga kimataifa. Naona inaenda kufanya vizuri kiasi kwamba msimu ujao kutakuwa na presha kubwa kote Afrika, macho na masikio yatakuwa Tanzania. Kumbuka huko juu nimesema Simba itarudi na kikombe, hivyo vilabu vya Tanzania huu ndio msimu wao kufanya vizuri zaidi kimataifa. Yanga ina kikosi bora, ina benchi bora la ufundi na kubwa zaidi ina uongozi bora, uongozi unaojua mikakati ya ushindi kwa ugenini na nyumbani. All in all, ushauri wa Pitso Mosimane lazima ufuatwe. Kwanza, ili klabu kutinga makundi inatakiwa kushinda mechi zake zote za nyumbani, kisha itoe sare 2 ugenini na kufungwa moja.
Deal done, tukutane robo fainali. Mtibwa Sugar.
Misimu miwili mfululizo Mtibwa Sugar imekuwa ikisalia kwenye ligi kimagumashi, kibahati bahati hivi. Yaani kila msimu lazima wacheze playoff. Msimu huu ni tofauti kabisa. Mtibwa haitakaa kwenye ukanda wa hatari tena. Habari njema ni kwamba kuanzia leo uwanja wa Manungu utakuwa machinjio rasmi. Hakuna timu itakayochomoka na alama kirahisi pale. Mimi sitoki kwenye ukoo wa Chifu Kingalu, lakini ndiyo hivyo tena. Wapinzani mjipange kabisa.
Hakuna namna.
Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, utabiri namba ngapi unaosubiria kwa hamu utokee? Tukutane kwenye comments. Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.